Tunaendelea Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa Ulanga.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ulanga naomba swali langu namba 118 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Alaudin Hasham Salim, mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara inayotoka Mahenge kwenda Liwale ni Mahenge Mwaya Ilonga Liwale, ambapo sehemu ya Mahenge hadi Ilonga imefunguliwa na inapitika majira yote ya mwaka. Hata hivyo, kutoka Ilonga kwenda Liwale hakuna barabara kwa vile sehemu hii ipo ndani ya mbuga ya wanyama ya Mwalimu Nyerere na itahitaji kufanyiwa upembuzi yakinifu wa awali kuona iwapo inakidhi vigezo vya mazingira kabla ya kufunguliwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Salim.
Asante Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Kutokana na kwamba wilaya ya Ulanga ni kitovu cha uchimbaji wa madini, lakini pia kuna miradi mikubwa ambayo inaenda kuanza ya madini ya kinywa ambayo ina manufaa makubwa kwa nchi, lakini pia kwa uchumi wa wilaya, wa wananchi wa wilaya ya Ulanga. Je, ni lini serikali itaona umuhimu wa kujenga barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 67 kwa kiwango cha lami? Swali la pili, tarafa ya Mwaya ni tarafa inayoongoza kwa kilimo cha pamba pamoja na ufuta. Je, serikali haioni umuhimu wa kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami ili wananchi hawa waweze kufikisha mazao yao sokoni kwa urahisi zaidi?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la kwanza sikulipata vizuri, ningeomba aweze kulirudia.
Swali la kwanza rudia tena.
Wilaya ya Ulanga ni jimbo ambalo linaongoza kwa uchimbaji wa madini, lakini pia kuna miradi mikubwa ambayo inaenda kuanza uchimbaji wa madini ya kinywe. Je, serikali haioni umuhimu wa kujenga barabara hiyo ili kuwarahisisha wawekezaji hao waweze kufanya kazi zao kwa urahisi, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi hao wanapata barabara bora ya kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 67 ambayo iliahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, lakini pia kwenye mwaka 2020.
Mheshimiwa Waziri,
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Alaudin Hasham Salim, mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo.
kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa serikali ni kujenga barabara kwa kiwango cha lami, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa barabara ambazo zinaudiwa na TANROADS kutoka Lupilo hadi Mahenge ipo kwenye mpango wa EPC plus F na tayari wakandarasi wameshapita. Na barabara aliyoitaja ya pili, serikali inaendelea kutafuta fedha ili iweze kuijenga kwa kiwango cha lami kurahisisha usafiri na kuwafanya wananchi wa Ulanga waweze kufanya biashara zao kwa urahisi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.